Unavyofanya kazi. Ufahamu mwili wa Kristo na namna unavyofanya kazi. Kwa maana unaweza ukaufahamu lakini usijue namna unavyofanya kazi. Na maandiko tuliyokuwa tunayasimamia ni kutoka katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari ule wa 12 mpaka wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka ule wa 27. Ufahamu mwili wa Kristo na namna unavyofanya kazi. Nilikwambia jana kwamba nilifanya utafiti mdogo kwa kuwauliza watu maswali, kuwapigia simu, unaelewa nini kwa habari ya mwili wa Kristo? Na nilikwambia asilimia kati ya watu 12 niliowahoji, asilimia 25 tu ndio walionyesha kuwa na idea kuelewa mwili wa Kristo ni kitu gani. Lakini asilimia 75 hawakuwa wanaelewa, japo wao wenyewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, ni viungo katika mwili wa Kristo, wao ni mwili wa Kristo, lakini walikuwa hawaelewi mwili wa Kristo ni kitu gani, na kwa sababu hiyo walikuwa hawaelewi kwamba unafanya kazi namna gani. Kwangu mimi kama mchungaji haikunipa shida, kwa sababu ndio ilikuwa inanipa mashamshamu ya kusema kwamba sasa unatakiwa ufundishe watu wa Mungu kwa sababu hawaelewi. Amen. Sikuwa nataka mtu anayejua sana kunipa majibu. Hilo halikuwa lengo langu. Mimi nilikuwa nataka, yani Roho Mtakatifu alikuwa anapima uelewa ili aweze kuleta kitu ambacho kitamsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wale wanaofuatilia watumishi wakubwa, unaweza ukaona Mungu anawatumia kutuambia kwamba uamsho mkubwa unakuja kwenye taifa letu. Unajua, ninaposema watumishi wakubwa namaanisha watumishi wakubwa, na nina respect hiyo kwa sababu sikiliza hii. Yaani Mungu hakuwatanguliza watumishi waliotutangulia kwa bahati mbaya. Hata ukiona wewe kuna dada yako alitanguliwa kuzaliwa, wewe ndio ukafuata, usifikiri ni kwa bahati mbaya. Mungu angeweza kabisa kukufanya wewe uwe dada alafu yule ndio angekuwa mdogo, lakini alimtanguliza kwa makusudi. Na sisi hali kadhalika, kuna watumishi waliotangulia miaka 40 iliyopita walikuwa tayari kwenye utumishi, wametembea na Mungu kwa uaminifu, wana uzoefu kuliko sisi, na Mungu ameshawaweka kwenye ngazi ya kitaifa. Wakizungumza sisi wengine wote tunajifunza kutoka kwao, tunasikiliza Bwana amezungumza nini kwa ajili ya taifa hili, Bwana anazungumza nini kwa ajili ya kanisa lake, tunafuata, tunasikia. Nina hiyo heshima kwa watumishi wa Mungu namna hiyo. Kama wewe ambavyo unaniheshimu mimi kwenye level ya kanisa letu, kwamba Mungu anasema na nini, anasema nini na sisi kupitia mtumishi wake, unanipa hiyo respect. Hali kadhalika hata mimi kuna watumishi ambao wamenitangulia, ninawapa heshima kubwa na ninasikiliza Mungu anazungumza nao nini, anazungumza na sisi nini kupitia wao, kwa sababu ya uzoefu na namna ambavyo wametembea na Mungu kwa uaminifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umekuwa ukifuatilia na ukiwasikiliza wanazungumza mara kwa kwamba uamsho mkubwa unakuja katika taifa letu. Sasa kama uamsho unakuja katika taifa letu, maana yake viungo katika mwili wa Kristo ndivyo vitakavyohusika kupokea huo uamsho na kuufanya utimize makusudi yaliyokusudiwa. Haiwezekani uamsho uje tu namna hii alafu mwili wa Kristo umekuwa dormant namna hii, kutakuwa hakuna maana yoyote. Na ndio maana unaweza ukaona Mungu anaachilia masomo kama haya ili kuleta sensitivity, ili kufanya mwili wa Kristo ukae vizuri, uweze kujua majukumu yake.
Sababu uamsho unapokuja, lengo lake mojawapo ni kuujenga mwili wa Kristo, ni kuufanya mwili wa Kristo ufanye majukumu yake, ufanye majukumu yake. Sasa unaweza ukaona mwili, tukiuchukulia mwili, nilizungumza sana Jumapili kwa habari ya mwili. Wale ambao hawakuwa na sisi, fuatilia clip zile kwenye YouTube utapata vizuri. Lakini nilizungumza kwa habari ya mwili. Paulo anatumia mwili wa kibinadamu kuelezea concept ya mwili wa Kristo ili tupate kuelewa vizuri. Sasa unaweza ukaona mwili wa mwanadamu ni mmoja, lakini una viungo vingi. Una viungo vingi. Lakini unaweza ukakuta katika mwili huo huo kuna viungo havifanyi kazi kwa sababu vimeparalyze. Unakuta mtu ana mkono lakini mkono haufanyi kazi. Kwa hiyo unakuta mwili unaathirika, au mguu haufanyi kazi. Kwa hiyo unakuta anakwenda hatembei kama inavyotakiwa, hafanyi kazi na huo mkono kama unavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya viungo vimeparalyze, havifanyi kazi. Hali kadhalika kwenye mwili wa Kristo kuna baadhi ya viungo vimeparalyze, havifanyi kazi. Sasa Mungu anapoleta somo kama hili ni kwa ajili ya kuachilia nguvu zake ili hivyo viungo viweze kufanya nini? Viweze kufanya kazi. Hivyo viungo vipokee uponyaji, viweze kufanya kazi. Na nikakwambia jana kwamba tunaposema huu ni mwili wa Peter, huu ni mwili wa Peter, maana yake viungo vya mwili huu wa Peter vitamsikiliza Peter ndio viweze kufanya kazi. Peter akisema, akiuambia mkono, chukua hiki kitambaa jifute jasho, mkono utasikia, alafu utafuta namna hii. Kwa nini? Kwa sababu umemsikiliza mwenye mwili. Mwenye mwili ni nani? Ni Peter. Lakini sasa hivi nikikwambia chukua mkono huo jifute jasho, mkono hautaweza kukubali mpaka imesikia sauti ya kwako wewe mwenye mwili kwamba chukua mkono sawa, jifute jasho, ndio huo mkono wako utafanya kazi. Mkono wako hauwezi kutii sauti yangu mpaka umesikia sauti yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu huo mkono wako haupo kwenye mwili wangu, upo kwenye mwili wako. Tuko sawa sawa? Ndio maana naweza nikakulazimisha nikakwambia njooni hapa, shika tambara, deki, na ukaniangalia tu namna hii mpaka sauti ya mwili wako itakapoiambia mkono wako shika tambara, deki, ndio unaweza ukadeki. Sasa kuna viungo katika mwili wa Kristo havina ushirikiano na mwenye mwili, havina ushirikiano na Kristo. Kristo anamwambia saa hii ni saa ya ibada, nenda kanisani. Kile kiungo kwa sababu hakisikii, labda kimeparalyze, hakina mawasiliano. Unajua mkono kama umeparalyze, maana yake hauna connection na mwenye mwili. Kwa hiyo hata mwenye mwili angesema namna gani, chukua kitambaa, mkono hauwezi kutii kwa sababu hakuna connection. Kwa hiyo Mungu atakwambia, mwenye mwili atakwambia sasa ni saa ya maombi, amka uombe. Lakini kwa sababu kiungo kimeparalyze, hakiwezi kutoa ushirikiano. Kwa hiyo unakuta mwili wa Kristo umekwama. Kristo mwenye mwili wake anakuambia unahitaji kutoa fungu la kumi, unahitaji kufanya kitu hiki pale kanisani, lakini husikii kwa sababu kiungo hakina connection na mwenye mwili. Sasa Mungu katika mafundisho haya anajaribu kurudisha ile connection ya viungo kwenye mwili wake. Anajaribu kurudisha ile sensitivity kwenye mwili wake, ili atakaposema kiungo kijue mwili umesema natakiwa nifanye nini, ili mwili uweze kuendelea vizuri. Imagine unauambia mkono wako chukua mswaki, piga mswaki, alafu mkono umekosa connection, hauwezi Manake mdomo utakuwa unanuka sana, utapata harufu na meno yataharibika, mwili hauwezi kwenda vizuri mpaka mkono utakaposikia, alafu ukafanya kile ambacho mwili unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia pia, nilikutolea mfano wa mtoto wangu. Nikamwambia mimi na mtoto mkubwa sasa, teenager. Anaweza kaniambia baba, na leo nakutana na marafiki zangu mahali fulani. Unafikiria unaambia sawa. Lakini nilikwambia yeye ni mtoto wa Undole, ni mtoto wangu, yuko kwenye familia ya Undole. Lakini ile familia ya Undole ni familia ya kichungaji. Akijifahamu tu kwamba yeye ni mtoto wa Undole, anaweza akaishia pale, akaishi tu kiundole Undole. Akishindwa kufahamu kwamba yeye ni mtoto wa mchungaji, ataishi kiundole Undole, atasahau kwamba yeye ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo huwa anapoaga, leo nakutana na marafiki zangu, naambia sawa baba, nenda, lakini kumbuka wewe ni mtoto wa mchungaji. Nampa sensitivity kwamba kuna maisha zaidi ya ile undole undole. Zaidi ya undole undole. Kwa hiyo kaa na marafiki zako, lakini ujue kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji. Kuna baadhi ya mambo hutatakiwa kufanya, kuna baadhi ya maneno hutatakiwa kuongea, kuna baadhi ya vitu hutatakiwa kuvifanya. Akiondoka na ufahamu huo, kila akitaka kufanya atakumbuka kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji. Utambulisho wangu hauishii tu kwenye utoto wa Undole. Kuna kitu kingine cha ziada, kuna ngazi nyingine. Na ndio maana hata wakati mwingine tunamwambia wewe, hii tabia umeitoa wapi? Hii tabia haiendani na sisi, sio ya familia yetu. Familia yetu tuna namna yetu tunayoishi. Wewe hii umeitoa wapi? Tunamkumbusha. Sasa kuna watu leo hii ni viungo katika mwili wa Kristo, lakini hawajitambui kama wao ni sehemu ya mwili wa Kristo. Wanajitambua kwa madhehebu yao kwamba mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Mkatoliki. Wanaishia hapo. Kwa sababu hiyo wanasikiliza sana sauti za madhehebu yao na kutaka kujua madhehebu yao yanataka nini, lakini sio Kristo anataka nini kwenye maisha yao. Ndio maana unaona tuna mipaka ya kimadhehebu na tunachukiana sana, kwa sababu utambulisho wetu umekuwa sio mwili wa Kristo. Lakini Roho Mtakatifu anachotaka kwanza ujitambue kwamba wewe ni mwili wa Kristo, ni kiungo katika mwili wa Kristo. Alafu pili ndio ujue kwamba wewe ni mtu wa dhehebu fulani, ni mtu wa kanisa fulani. Kuna kipindi mimi na mke wangu Mungu alitusemesha kwa habari ya kwenda kumtegemeza mchungaji wa dhehebu lingine ambao hahusiani na sisi kabisa. Hahusiani na sisi kabisa. Lakini Mungu alitusemesha kwamba yule ni sehemu katika mwili wangu, ni kiungo katika mwili wangu, anafanya kazi yangu. Na unajua tulipokuwa tunatafakari tuliona kazi anayoifanya kwa uaminifu, kwa uaminifu. Hatukujali. Tulinunua tulichoweza kununua, tukaweka kwenye gari, tukaweka kwenye gari, tukaweka kwenye gari, tukasema twende. Umbali mrefu sana, tulidrive na mafuta na nini hivyo, tulidrive tukafika, tukapiga hodi, tukaingia, tukasalimia, tukamkuta mkewe na watoto, tukatandikiwa jamvi, tukakaa, tukasema sisi tumekuja, lakini tumekuja Bwana ametutuma kuleta kitu hiki. Na unaona kabisa kwamba Mungu kwenye nyakati zetu anavunja mipaka ya kimadhehebu kwa sababu anataka mwili wa Kristo uhudumiwe. Zamani watu walikuwa wachungaji, wanasema walikuwa wachungaji, walikuwa wanaweka hiyo mipaka sana. Usimsikilize mhubiri fulani, usimsikilize mhubiri fulani, usiende. Mungu amevunja hiyo yote sasa hivi. Utamzuia Mkristo wako asisikilize, lakini anaangalia kwenye YouTube anapata huo ujumbe, anaangalia kwenye Facebook anapata huo ujumbe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka mwili wake ujengwe. Hana shida na madhehebu yenu, hana shida na madhehebu yenu. Anataka mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kama pale kwako hapati au anapata hapati mlo kamili, atamfungulia mlango wa kupata mahali pengine ili aweze kujenga Kiungo chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wachungaji tulikuwa ndio hivyo. Yaani huwezi kutamani Mkristo wa mahali pengine apeleke sadaka mahali pengine. Lakini leo hakuna hiyo. Leo hakuna. Mungu anamsemesha Mkristo, anamwambia unasali hapo, kuna Mkristo wangu, kuna mtumishi wangu mahali fulani. Hebu peleka kitu fulani. Haombi ruhusa kwa mchungaji wala kwa dhehebu lake. Anakwenda anamtegemeza huyo mtumishi. Kazi ya Mungu inaendelea. Kwa sababu gani? Ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kitu ambacho wachungaji tungekipenda wala kukifurahia. Lakini unafanyaje? Mwenye kanisa ndio kaamua. Unafanya nini? Unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pili, kuna viungo ambavyo havifanyi kazi iliyokusudiwa. Havifanyi kazi iliyokusudiwa. Nilikuwa na tafakari sana, Yaani Mungu mpaka amenipa somo hili, yaani nalifundisha very practical kutoka kwenye maisha yangu na deep down in my heart. Mimi wakati Mungu ameniita, ninakwenda Bible School Nairobi kuchukua diploma ya Bible and Theology. Sikupelekwa na dhehebu, na Mungu alifanya hivyo makusudi. Nilipelekwa na sadaka ya Mkristo huyu mmoja. Niambie, natambua Mungu amekuita, mimi nitakusomesha. Mungu alikuwa na sababu zake. Kwa sababu alishajua kwamba wakati mwingine unaposomeshwa na dhehebu, Mungu anakosa uhuru na wewe namna ya kukutumia. Kwa sababu watakuwekea mipaka mipaka, iki sema, iki usiseme, iki hubiri, iki usihubiri, iki. Kwa hiyo masomo yangu yote, ngazi zote, kuanzia diploma mpaka kwenye PhD level, mimi sikusomeshwa na dhehebu. Kwa hiyo hakuna dhehebu linaloweza kusema kwamba tunakumiliki, tunakutawala, iki usifanye, iki fanya. Yani napata command direct kutoka kwa Mungu aliye hai. Na aliniambia, Peter, nimefanya hivi maksudi. Sasa sio lazima kwamba kila mtu asomeshwe na dhehebu. Hiyo ilikuwa ni special kwangu mimi kwa aina ya kazi ambayo Mungu ameniitia. Sasa nilikuwa mahali fulani siku moja nahubiri, nilipotoka ule mchungaji akaniambia, ni kanisa nililokuwepo, aniambia, mahubiri ya namna hiyo sisi wa hapa hatutakiwi tuhubiri hivyo, tunatakiwa tualike mtu mwingine ndio aje atuhubirie namna hiyo, hatuwezi sisi wenyewe tukajikosoa. Nikamwambia what? Yaani kuna vitu vinafanyika siviamini kulingana na neno la Mungu, nisiviseme mpaka nisubiri mtu mwingine ndio aje aviseme. Nikamwambia sio wito nilioitiwa mimi. Sio wito nilioitiwa mimi. Nitasema vinginevyo msinipe hii madhabahu kuhubiri, labda nilishe tu sakramenti hivyo hivyo. Lakini kama kuhubiri, mimi nimepelekwa shule, nimepelekwa na Mungu mwenyewe, hakuna dhehebu wala hakuna mtu aliyenilipia hiyo school fees. Mungu alifanya kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mi watu wanapohangaika na madhehebu na washangaa sana, kwa sababu mimi nimefanya kazi Katoliki. Mpaka kwenye madhabahu za Katoliki nimehudumu. Nimefanya kazi Lutheran, nimefungisha ndoa Lutheran, nimebatiza Lutheran, yani nimetumika kwenye hizo madhabahu. Nimefanya kazi Anglican, nimefungisha ndoa, nimebatiza, nimelisha sacrament. Njoo kwenye Upentekoste ndio usiseme. Sasa mimi utaniita nani? Mimi utaniita nani? Lakini kote huko Mungu alinipeleka kwa makusudi yake ya kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Na ameacha alama kweli kweli, ambao mpaka leo watu hawasahau. Ukienda Katoliki utaikuta, ukienda Lutheran utaikuta, ukienda Anglican utaikuta. Kuna watu wameingia kwenye mwili wa Kristo, wanamcha Mungu kwa sababu ya aina ya mafundisho ambayo Mungu alinitumia kuyaachilia kwa wakati ule, na mpaka leo wamesimama. Mpaka leo wamesimama. Kwa hiyo ninapoeleza dhana ya mwili wa Kristo, yani Ninachoongea? Mungu haji kuchukua kanisa lako. Mungu haji kuchukua dhehebu lako. Mungu anakuja kuchukua watu waliookoka. Nilikwambia jana, mwili wa Kristo ni kanisa. Kanisa maana yake ni watu waliookoka, wamekuwa na imani iliyowageuza maisha yao, waliotoka gizani wakaacha maisha ya giza, maisha ya uchafu, wakamgeukia Bwana. Hao ndio wamefanywa viungo katika mwili wa Kristo. Kuna kanisa linaloonekana kama hili hapa na kanisa lisiloonekana linaitwa Universal Church. Maana yake kuna watu waliookoka wako Katoliki kule, hata kama sisi hatuwajui. Kuna watu waliookoka Mungu anawajua, wako Lutheran kule, hata kama sisi hatuwajui. Kuna watu waliookoka wako Pentekoste, hata kama sisi hatuwajui. Yesu atakaporudi atakuja kuwachukua watu wa design hiyo. Haji kuwachukua watu waliojiandikisha kwenye attendance ya kanisa. Unaweza ukawa unasali Pentecost lakini wewe hujaokoka. Wako wengi wanaosali kwenye makanisa ya kiroho lakini hawajatoka gizani. Hao sio sehemu ya mwili wa Kristo, sio viungo vya mwili wa Kristo, na hawawezi kuchukuliwa siku Yesu atakapokuja kwa sababu sio sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa kuna viungo, nilikwambia kuna viungo vimeparalyze, kuna viungo vingine havifanyi kazi iliyokusudiwa. Havifanyi kazi iliyokusudiwa. Kwa mfano, unaweza ukachukua mkono. Mkono ni mzuri sana unaposhika kisu alafu ukaanza kumenya viazi, unamenya, unapika, unakula. Mkono ni mzuri sana. Lakini mkono hauwezi kuwa mzuri unaposhika kisu alafu ukamchoma mtu na kumuua. Kiungo hivyo kinakuwa kimetumika vibaya. Ndani ya mwili wa Kristo leo hii kuna viungo havitumiki vizuri, na Yesu yuko kazini kurekebisha masuala haya, kwamba kila kiungo kitumike kama ilivyokusudiwa. Kuna wachungaji wamewekwa kama viungo katika mwili wa Kristo, lakini kila kukicha wanakata mikono ya mwili huo, wanakata miguu ya mwili huo, wanakata wanatoa macho ya mwili huo, wanaharibu mwili, wanaharibu mwili. Kuna wazee wa kanisa wako kama mwili wa Kristo kwenye huo mwili, lakini wanawaua wachungaji, wanakata baadhi ya viungo. Mwili haufanyi kazi vizuri. Kwa sababu gani? Kuna viungo vinatumika ndivyo sivyo. Yesu yuko kazini kurekebisha hilo, maana yuko karibu anakuja. Ndio maana somo letu linasema ufahamu mwili wa Kristo na namna unavyofanya kazi. Ufahamu mwili wa Kristo na namna unavyofanya kazi. Kwa tafsiri nyingine, jifahamu wewe kwamba ni sehemu katika mwili wa Kristo na unapaswa kufanya kitu gani. Mungu hajakuweka kwenye mwili wa Kristo kuvuruga mwili wake. Mungu kakuweka kuutengeneza mwili wake. Ndio maana unaona kukiwa na kidonda, mkono unachukua maji unasafisha, unasafisha, utaona uko mbele. Ndio kazi uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tulikuwa tumeangalia jana tukasema kwamba Paulo anatumia mwili wa kibinadamu kufundisha Wakorinto waelewe kuhusu mwili wa Kristo na namna unavyofanya kazi. Sasa kuna vipengele tunaviangalia ambavyo vilikuwa vinatia dosari kwa Wakorinto, vinatia dosari katika mwili wa Kristo. Tunavyovipitia vile vipengele ndio vinatupa kuufahamu mwili wa Kristo. Na kipengele cha kwanza tulisema Wakorinto hawa walikuwa hawaelewi dhana ya kwamba mwili wa Kristo ni mmoja tu. Walikuwa hawaelewi. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba mwili ni mmoja. Mwili ni mmoja, eleweni hivyo. Hatuna miili mingi. Mwili ni mmoja. Hilo lilikuwa la kwanza. Na sisi leo tunatakiwa tujue kwamba hakuna miili mingi ya Kristo, kwamba kuna mwili wa Kristo Lutheran, kuna mwili wa Kristo Anglican, kuna mwili wa Kristo Pentecost, kuna mwili wa Kristo Katoliki. Hakuna. Mwili wa Kristo ni mmoja tu. Tunapaswa kuelewa hivyo.
Ndio maana nilikwambia shika hii kwa makini. Yesu atakapokuja, kuna viungo vingine vimeshalala. Wamekufa katika Bwana. Anasema heri wafu wafao katika Bwana. Wamekufa wakiwa wameokoka, wamelala. Kuna viungo vingine viko Marekani kule, sisi hatuvijui, lakini mwenyewe anavijua. Kuna viungo vingine viko kule sijui Kenya, yeye anavijua. Yesu atakapokuja, parapanda itakapolia, oh, viungo vyote hivyo vinafufuka namna hii, vinakuja, alafu tunaungana hapa hewani kumlaki Yesu kwenda kushiriki karamu ya mwana kondoo. Glory be to God. Hiyo ndiyo concept iliyopo. Sasa nikakwambia hilo jambo la kwanza, na nikakueleza kwenye ile Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ni maandiko muhimu, ndio maana narejelea, ili kuingie tena na tena. Haya maandiko ni muhimu sana. Paulo anawaambia hawa Warumi, alikuwa anazungumza concept hii ya mwili wa Kristo, kwamba nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, kwa sababu ndiyo ibada yenu yenye maana ya kumpendeza Bwana. Alafu mstari wa pili anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe staili za dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Mgeuzwe kwa kufanywa upya roho za nia zenu, mgeuzwe. Alafu mstari wa tatu anasema msinie makuu, kila mmoja anie kwa kiwango cha imani alichopewa, awe na nia kwa kiwango cha uwezo ambao Mungu amempa wa kuhudumu katika huo mwili, asijitutumue namna hii. Awe na nia yenye kutenda mapenzi ya Mungu. Anasema mgeuzwe nia zenu ili mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana yake kama uko kwenye mwili wa Kristo, nia yako haijageuzwa, huwezi kuyafahamu mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anataka viungo vya mwili wake vifanye kazi kwa kushirikiana. Huwezi kufahamu hiyo. Utawabagua watu wa dhehebu fulani, utawabagua watu kule ndani kanisani kwako, kwa sababu wewe nia yako haijageuzwa, na kwa sababu hiyo hauelewi mapenzi ya Mungu ni kitu gani. Ndugu zangu, mapenzi ya Mungu sio kuimarisha madhehebu yetu. Mapenzi ya Mungu aliye hai ni kujenga mwili wa Kristo. Glory be to God. Mapenzi ya Mungu sio kujenga ufalme wangu. Mapenzi ya Mungu ni kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Kama nia yangu haijageuzwa, nitajiingiza kwenye mambo mengine mengine tu, lakini nitaacha kuweka bidii katika kujenga mwili wa Kristo. Alafu kule mstari wa 4 na wa 5 ndio anawaambia sasa, kwa sababu mwili ni mmoja lakini una viungo mbalimbali, na hivyo viungo vyote havina kazi moja, vina kazi tofauti tofauti. Lakini baada ya kuwajengea msingi kwanza, wageuzwe nia zao, waelewe mapenzi ya Mungu, wasinie mambo makuu ya kujivunavuna tu kwamba sisi. Anasema mkishaelewa hayo mapenzi ya Mungu, sasa tambueni kwamba mwili ni mmoja na una viungo mbalimbali vyenye kazi na wajibu tofauti tofauti. Sasa jambo la pili kwa Wakorinto pale kwenye teksti yetu ambalo tunaliona, Paulo anawaambia huo mwili una viungo vingi. Anasema mwili ni mmoja, hiyo ya kwanza, nao ya pili una viungo vingi. Wakorinto walikuwa hawaelewi hiyo dhana ya kwamba mwili una viungo vingi, na ndio maana walikuwa wanasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, huyu anasema mimi ni wa Kefa. Paulo anawaambia Kefa ni nani na Apolo ni nani? Hawa ni viungo tu. Huyu alipanda, huyu akatia maji, lakini anayekuza ni Mungu. Mluteri ni nani na Mpentekosta ni nani na Mkatoliki ni nani? Hawa Anapanda tu, anayeunganisha na kukuza ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana nawaambiaga watoto wangu, mimi na limitation zangu, siwezi kukulazimisha wewe kulitii neno la Mungu. Mimi kazi yangu ni kuhubiri tu namna hii. Swala la kufanya wewe uliishi neno ni la Mungu, sio la kwangu. Hata ningejitahidi namna gani, siwezi kukubadilisha wewe hata kidogo, siwezi. Kazi yangu ni kusema kile ambacho Mungu anataka niseme, alafu yeye ndio anaongea na wewe. Ndio maana tunapoandaa mahubiri tunamuomba Mungu sana kwamba Mungu, wape watu wako usikivu, waone kwamba wewe ndio unasema nao na mimi kwamba ni spika tu, mimi ni chombo tu, kwa sababu sina mbingu ya kuwapeleka, sina makusudi ya kwangu mimi. Hebu watazamishe makusudi yako, waeleze kwa nini umeleta hili neno, wape ule mshawasha wa ndani wa kutaka kubadilika. Na ndio maana unakuta mtu anabadilika mwenyewe taratibu. Kwa sababu gani? Mungu amegusa maisha yake, lakini sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unawezaje kudhani kwamba mwili wa Kristo ni mwili mmoja tu, kwamba hauna viungo? Unawezaje kudhani namna hii? Hiyo dhana yao hiyo iliwafanya wapigane kule kanisani, wasithaminiane, na ndicho kinachoutesa na kuharibu mwili wa Kristo mpaka hivi sasa. Tunaoneana wivu, tunaoneana chuki, tunafanyana chuki, tunasemana vibaya, tunatengenezeana skendo, tusijue kwamba sisi ni mwili mmoja, sisi ni mwili mmoja. Watu wanakaa kabisa wanapanga skendo dhidi ya mchungaji mwenzao, aharibikiwe tu, aharibikiwe tu. Watu wanatengeneza skendo kabisa, anatengenezwa mdada, anamwambia nenda akajifanye kama Mkristo pale. Mwaka mzima mdada yuko, kumbe anamuinda mchungaji akamporomoshe. Wakati wa kuabudu analia na machozi na mnaye analia, kumbe ametumwa, ana ajenda zake. Kwa nini? Kwa sababu watu hawataki, wanaona wivu, ile huduma ya ule mchungaji inachanua inaenda. Kwa hiyo tutafanyaje? Wanamtengenezea mtu, hawajui kwamba wanaharibu mwili wa Kristo. Yaani ninaposikia nasikia uchungu ni kama nayasikia maneno ya Yesu alipokuwa anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mbona unaharibu mwili wangu? Mbona unanifanya vibaya mwili wangu Sauli? Kwa nini? Mstari ule wa 14, sura ya 12, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 14, anawaambia mwili sio kiungo kimoja bali ni vingi. Dhehebu moja haliwezi kujifanya lenyewe ndilo mwili wa Kristo. Kama dhehebu hilo moja ndiyo sikio na dhehebu lingine ndiyo jicho, alafu hilo dhehebu ambalo ni sikio likamkataa jicho, unafikiri kama huko kwenye dhehebu ambalo ni sikio kuna dhambi, wataona vipi? Lazima lile dhehebu ambalo ndilo jicho lije liwaonyeshe wenzao dosari zao kwamba jamani, kuna dhambi huko, kuna dhambi. Ninyi ni sikio hamuoni, mimi ni jicho naona, nawaambia kuna dhambi. Na ndio maana hata kwenye kanisa kama hili kuna wengine ni sikio, kuna wengine ni macho. Wakiona tu hatari namna hii wanasema mchungaji, kuna hiki, kuna hiki, tuombe tukae sawa, kwa sababu kuna wengine Mungu amewaweka kama macho, kuna wengine Mungu amewaweka kama pua, wananusa, unajua kutokea mbali kwamba kuna harufu ya mambo mabaya yanakuja. Mchungaji, tujipange, tukae hivi. Mungu ametuweka kwa makusudi na kwa sababu. Sasa kama pua hainusi unategemea nini? Kama sikio halisikii unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mtu akinusa tunasema kuna harufu gani hapa? Anaambia na wenzake kuna ni harufu ya mavi hapa. Unawezaje kusikia harufu ya kitu kibaya kanisani na ukanyamaza kimya? Unautakia mwili wa Kristo mambo mema? Wewe umewekwa kama pua, unasikia harufu ya vitu vibaya, mwili unakwenda kuharibiwa, unanyamaza kimya. Kiungo hakifanyi kazi, mwili huo utakuwa na shida. Kanisa moja au mtu mmoja Hawezi kujifanya yeye ndio mwili wa Kristo. Mchungaji hawezi kuwa yeye ndio pua, yeye ndio sikio, yeye ndio macho, yeye ndio mdomo. Haiwezekani, haiwezekani. Na yeye ni kiungo tu, ni kiungo tu. Mwili unatengenezwa na viungo vingi, ndugu zangu. Ndio maana nasema kwenye ile Warumi 12:4-5, tuna viungo vingi katika mwili mmoja, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Havitendi kazi moja. Mstari wa 15 mpaka 17, Paulo anajenga hoja ya kuwafanya Wakorinto kuuelewa mwili wa Kristo, kwa sababu anasema, kwa sababu kama viungo katika mwili wa Kristo kulikuwa na hali ya kutokutambuana, kiungo kimoja hakitambui kiungo kingine, na vyote viko katika mwili mmoja. Sasa anasema kama mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, ni sawa hivyo? Sababu hiyo sababu ina mashiko. Kwa kuwa mimi sio Mpentekoste, mimi sio sehemu ya mwili wa Kristo, sio sehemu ya mwili wa Kristo, je, ni sawa? Kwa kuwa kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama mwili wote ukiwa sikio, kuwapi kunusa? Kwa hiyo hali ya viungo kutokutambuana, ndugu zangu, inasababisha kutokuwa na ushirikiano. Imagine pua iko, mdomo huko, lakini vinakosa ushirikiano, vinasababisha kupoteza ushirikiano. Na kama ushirikiano wa viungo ukikosekana, mwili hauwezi kustawi. Mwili hauwezi kustawi. Wewe fikiria, mguu umegoma kutembea, umegoma, mwili hauwezi kwenda kokote, lazima ukae hapo. Mbia leo hatuondoki, utakaa. Mguu umegoma. Au jino ligome kutafuna, jino limeharibika, sio ligome, hakuna chakula kinaingia, nakwambia, na mwili wote unalala. Nini? Jino, kiungo hiki kimoja. Leo hii mwili wa Kristo unadumaa kwa kuwa viungo vinakataana, vinaoneana wivu, vinanyimana ushirikiano. Mwili wote ndugu zangu ukiwa jicho, utasikiaje? Lazima sikio liwepo lisikie, na jicho litazame, na mkono ufanye majukumu ya mkono, na jicho majukumu ya jicho. Mtu mmoja hawezi kuwa kila kitu, dhehebu moja haliwezi kuwa kila kitu. Na ushirikiano ndugu zangu ukipotea, mwili unakuwa umepungukiwa, kunakuwa na upungufu mkubwa, kunakuwa hakuna ufanisi, hakuna ufanisi. Jambo la tatu, Wakorinto hawa hawakuwa wanaelewa kwamba viungo katika mwili vimewekwa na Mungu kama Mungu alivyotaka. Mstari ule wa 18 sema hivi, viungo vimewekwa na Mungu kama yeye alivyopenda. Wao walikuwa hawajui. Mungu ndio anajua umuhimu wa kiungo, na ndio maana akakiweka. Hata kama mimi sioni umuhimu wako kanisani, lakini Mungu anajua kwa nini wewe upo, kwa nini wewe amekuweka. Anajua kwa sababu mwili sio wa kwangu mimi, mwili ni wa Kristo. Labda wewe huwa hujitambui, unafikiri kwamba uko hapa ili kanisa labda ni mwili wa Undole. Ni mwili wa Kristo, na Mungu anajua kwa nini amekuweka hapa. Na unajua kama amekuweka, maana yake anaweza akakuondoa. Sawa sawa. Kama yeye amekuweka kama kiungo, ana uwezo wa kukuondoa. Niliona mahali fulani mwanamke alikuwa kizazi kimeharibika, madaktari wakakinyofoa wakakitoa, lakini Mungu alikuwa bado anataka kupitisha mbegu aliyoikusudia kwenye lile tumbo. Watu wakaomba, akainua watu kuomba, Mungu alirudisha kile kizazi kwa muujiza wake, akaingiza chwa, na yule dada akapokea mimba, akatoka mtu Mungu aliyomkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Kwa sababu Mungu aliweka viungo kwa makusudi yake. Na ndio maana utaona huko mbele, kama utamaliza semina hii na mimi, utaona huko mbele analeta uponyaji kwenye mwili kupitia karama. Ndio maana kuna karama ya uponyaji. Kwa nini iko karama ya uponyaji? Kwa sababu Mungu anataka viungo vyake vifanye kazi. Ndio maana ukiumwa mkono, ukiumwa mguu, unakwenda hospitalini ili mguu au mkono urudi kwenye hali inayotakiwa. Kwa hiyo Mungu ameachilia karama za Roho. Ndio maana anasema takeni sana karama za Roho. Kwa nini? Kwa sababu ndizo zinazotuwezesha viungo kufanya kazi katika mwili wa Kristo. Ndio maana kuna karama ya uponyaji. Mungu anaachilia karama ya uponyaji. Mkono ulikuwa ufanye kazi, tukisema upone, mkono unapona, roho yako inapona, nafsi yako inapona, unajishtukia, unapata changamko, unaanza kufanya kazi ambayo Mungu amekukusudia kwenye mwili wake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama Mungu ndio ametuweka kama viungo, wewe ni nani wa kusema mimi sikio sikutaki, sikutaki? Wewe ndio ulimweka sikio. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema sikio, pua anamwambia sikio, sikutaki hapa, hebu ondoka. Kwani wewe pua ndio uliyemweka sikio? Kuna aliyemweka kwa makusudi yake. Sina mandate ya kusema kwamba mimi sikutaki hapa Mama Tricia. Mimi Mungu ndio aliyekuweka. Kazi yangu kama kiungo. Kama hauko sawa kama kiungo, kazi yangu ni kukusafisha. Mwambie hapana, hivi sivyo. Usifanye hivi, fanya hivi. Fanya kile ulichokusudiwa. Inawezekana wewe ni kiungo lakini unatumika vibaya, unachukua kisu na kukata viungo vya watu wengine. Tutakwambia hayo sio matumizi uliyokusudiwa. Kaa kwenye matumizi yako. Nilisikia kule sijui Musoma, baba mmoja ili niuma sana. Kamkata mkono mke wake, kamkata mkono bila huruma, bila huruma. Kamkata mkono. Huyu mama atafanya vipi shughuli zake? Atasugua vipi masufuria? Atafanya vipi kuvaa? Unampa wakati mgumu, wakati mgumu. Na leo ndio tunavyofanyiana kanisani. Tunakata mikono ya watu ambao Mungu alikuwa ndio anaitegemea kwa ajili ya kazi yake. Tunakata ile miguu, kanisa haliendi, kanisa halisogei kwa sababu ya kusemana vibaya. Kwa sababu Biblia inasema Mungu amemweka kwa makusudi. Tafuta kile ambacho Mungu amekupa wewe kukifanya, ili kuujenga mwili wa Kristo na si kuharibu mwili wa Kristo. Mungu hajakupa mdomo kwa ajili ya kuharibu mwili wa Kristo. Amekupa mdomo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana tunapatanisha ndugu, ndio maana tunawaombea ndugu, ndio maana hivyo ametupa sikio, tunawasikiliza watu matatizo yao. Lakini kwa nini unatumia mdomo kuharibu kanisa la Bwana? Unatumia mdomo kuchonganisha watu, unatumia kuharibu mwili wa Kristo. Jitambue wewe, Mungu amekuweka kama sehemu gani kwenye mwili wa Kristo? Ufanye nini kuhakikisha mwili wa Kristo unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapokiondoa kile kiungo ambacho yeye mwenyewe ndio alikiweka, unaondoa ufanisi. Unaondoa ufanisi. Hakuna mimi bila wewe na hakuna wewe bila mimi. Upo kwa sababu nipo, nipo kwa sababu upo. Mungu ni wa ajabu sana. Yaani hata ungeniona mimi mpumbavu kiasi gani, lakini nipo, ndio maana upo. Upo kwa sababu nipo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema, kwa kuwa viungo vimewekwa na Mungu, ni kiungo kipi chenye uhalali wa kukiambia kiungo kingine sina haja na wewe, ikiwa wote mmejikuta tu mko hapo? Ikiwa wote tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, nani anaweza kumwambia mwenzake toka kwenye mwili wa Kristo? Nani? Hakuna. Mwana kondoo aliyechinjwa ili kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila mahali. Ndio.
Maana ametoka sijui Myaho kule kaletwa, katokaja sijui Mpogoro kaletwa, kaja sijui Mchaga kaletwa, wote tumewekwa na tunakuwa kama ndugu, ndugu zaidi ya wale ndugu wa damu. Jambo la nne tunaloliona kwa Wakorinto hawa, Wakorinto hawakuwa wanaelewa kuwa kusudi la Mungu la kuweka viungo katika mwili ni kwamba viungo vitunzane. Mstari wa 25 anasema aliweka hivi viungo ili vitunzane, kusiwe na faraka. Faraka maana yake ni mafarakano, ni kutofautiana. Kwa hiyo mkiona kuna mafarakano, yani ikupe picha tu kwamba mnakwenda kuharibu mwili wa Kristo, kwa sababu Mungu aliwaweka, ule mstari wa 25 sura ya 12, Mungu aliwaweka hivyo viungo ili kusiwe na faraka, lakini viungo vitunzane. Unajua kutunzana maana yake kama kuna hatari unamkinga mwenzako namna hii, Kama amechafuka unamsafisha namna hii, Ndio maana Yesu akavaa taulo akainama namna hii, anawasafisha, anasema na ninyi mtawadhane, nimewaonyesha mfano, msafishane. Sio kusemana semana tu mchafu ananuka. Nimewaweka kama viungo, msafishane. Kama kuna hatari, maana yake unampa mwenzako tahadhari kwamba angalia huko unakokwenda, mwelekeo huo ni mbaya, hiyo tabia sio. Vinatunzana viungo. Kutunzana ni pamoja na kusameheana. Kutunzana ni pamoja na kuheshimiana na kupeana tahadhari kwamba bwana, kwa tabia hiyo mwili utapata shida, usifanye hivyo. Anasema ametuweka kama viungo ili tutunzane. Wewe uliona wapi? Uliona wapi mkono unachukua maji asubuhi afu unasafisha hivi afu uso unasema mimi sitaki bwana, sitaki. Unafanya nini? Unafanya sitaki, ache. Lakini uso unatulia kimya, mkono unaenda unatoa matongotongo hivi ili jicho lipate kuona, sema asante, asante, asante. Lakini leo hii ndani ya kanisa watu wanakataa kuoshwa. Akisafishwa akitolewa matongotongo namna hii Sasa wewe uone huo uchafu, tunakutoa matongotongo upate kuona, unatuona tena sisi wabaya Utaona vipi? Tunakusafisha, hawataki watu, hawataki. Mchungaji, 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 mzee wa kanisa, mzee wa kanisa. Sasa nani atakaye kutoa uchafu? Nimewekwa ili nikutunze, umewekwa ili unitunze. Tusiwe na faraka. Unaposafishwa tulia. Bwana asifiwe. Kaa kwa kutulia, watu watoe hayo matongotongo ili upate kuona. Lakini unatolewa matongotongo kwa faida ya mwili, unapiga makelele. Mimi naonaga bwana, naonaga tu mke wangu akishaona tu makucha marefu marefu, ambia hebu nyosha mguu hapa. Unataka kwanza nanisimanga simanga, unataka kila kitu ufanyiwe, hebu nyosha mguu hapa. Na mimi nabandika mguu pale, kucha zinakatwa, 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 hivyo na mkono na nini zinakatwa. Nimetulia tu, sipigi kelele, zime. Nikimaliza pale ambia mama asante, huyo naondoka zangu. Tunatunzana, viungo vinafanya nini? Vinatunzana, vinatunzana. Lakini ningeanza kukata kucha, anza makelele, hey, sitaki nini nini nini. Kwa faida ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, mkubali tutunzane humu ndani. Amen. Tutunzane, tusafishane, tusafishane. Unamwangalia mke wako, mwangalie vizuri yule pale, mpisheni kabisa, muangalie vizuri. Hata mimi wa kwangu angekuwepo hapa ningemwangalia. Hii ina apply kote, ina apply kote. Kama hajasikia vizuri ndio asikie hivyo. Kucha hizo mama kata, kata, sio unasubiri subiri, yeye hazioni, wewe unatakiwa uzione. Mwambie hebu leta hapa guu lako hilo. Umekaa umeweka hapa, kiwembe kiko wapi? Mara nyingine mimi huwa nakatwa kabisa. Ah, umenikata. Naambia pole pole pole. Lakini kwa nia njema, Ya kukata kucha, hakukusudia kunikata, ile ni bahati mbaya. Kwa hiyo hata mimi wakati nakusafisha nikukukata, usipige makelele, kaa kwa kutulia, jua tu mchungaji nia yake ilikuwa nzuri, ila hapa kapitisha wembe tu namna sasa umeingia kwenye nyama. Lakini kaa kwa kutulia, sina nia mbaya ya kukupeleka jehanamu, nia yangu ni nzuri tu kwamba wote twende kwa Mungu. Kwa hiyo kama wembe ulipita kwenye nyama kidogo, basi ndivyo hivyo, lakini nia ilikuwa njema. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Kuna mtu ananielewa watoto wangu? Kuna mtu ananielewa? Bila hivyo hatuwezi kwenda, bila hivyo mwili hauwezi kwenda. Hata nyinyi wenyewe kwa wenyewe inawezekana mwenzako kapitisha namna hii fyekeo fya, limekukata namna hii. Nia yake inawezekana ilikuwa njema tu, ila sasa ndio hivyo, limepita vibaya. Kwa hiyo badala ya kuondoa kile kilichotakiwa kuondoa, limepitiliza mpaka limeingia kwenye nyama kidogo. Elewa tu, nia yake ilikuwa njema. Kuwa mwelewa hata kama uelewi. Glory be. Maana yake ni hivi, kuamini ilikuwa njema tu, labda ndio ikapitiliza. Unakuwa mwelewa hata kama uelewi. Hutaweza kumkasirikia mtu ndani ya kanisa, hutaweza kumkasirikia mtu katika mwili wa Kristo. Ndugu watoto wangu, tuwe waelewa na Mungu atusaidie hii kwenye ndoa zetu, kwenye maisha na jirani zetu na watoto wetu hapa kanisani. Kuwa mwelewa hata kama umuelewi mchungaji wako, wewe kuwa mwelewa tu kwamba nia ya baba yako pale madhabahuni ni njema tu, kutaka wewe ufike mbinguni. Hana nia nyingine, hana nia nyingine. Hata kama alikosea kupanga maneno sawa, lakini nia yake ni njema tu kwamba ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Sasa kiungo chenye nguvu kitunze kile kiungo kidhaifu. Badala ya viungo katika mwili wa Kristo kutunzana kwa neno la Mungu na maonyo, viungo vinafarakana. Dhehebu hili linakula dhehebu hili, huyu anamtafuna yule. Jambo la tano, Wakorinto hawa hawakujua kuwa kanuni ya mwili kwamba kiungo kimoja kikiumia viungo vyote vinaumia. Hawakujua hilo. Kwa hiyo hata walipokuwa wanasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, hawakujua kwamba wanatengeneza maumivu. Akiumia Paulo, mwili ule ndio umeumia. Kwa sababu gani? Walipokuwa wanasema mimi ni wa Paulo, maana yake walikuwa wanatoa na kashfa. Huyo Paulo mwenyewe hajui hata kuhubiri, huyo Paulo mwenyewe hajui hata kuongea. Kwanza muangalie alivyo, sijui mfupi. Kwanza nini? Yaani kulikuwa na kashfa za namna hiyo. Kwa hiyo mwili ulikuwa unaumia. Kiungo kimoja kikiumia, mwili unaumia wote, unaumia wote. Mwili wote unaumia. Lakini kiungo kimoja kikitukuzwa, mwili wote unafurahi, mwili wote unafurahi. Ndiyo maana hatuna sababu ya kuoneana wivu. Akifanikiwa mmoja wetu hapa, wote tunafurahi kwa sababu tunajua ndio mafanikio yetu wote. Akiumia mmoja, wote tunahuzunika, tunahuzunika kwamba ameraruliwa na simba, hatukupenda, lakini tufanyeje sasa? Lakini tunaumia wote kwamba mwenzetu ameraruliwa. Na tunazidi kuomba kwamba Bwana msaidie, msaidie. Ni sehemu ya mwili, ni sehemu yetu, ni kiungo chetu, lakini kimefanya nini? Kimeumia. Ni kanuni hiyo hiyo. Kwa hiyo unapomuumiza mwingine, ujue hata wewe utakuja kuumia. Labda nikupe mfano. Kati ya watu wanaosengenywa sana kanisani sana ni mchungaji. Yaani miongoni mwa watu wanaosengenywa sana ndani ya kanisa ni mchungaji. Yaani anasengenywa na kila mtu. Sasa fikiria, mchungaji amesengenywa akaumia. Wewe unafikiri utakuwa na raha? Sasa sisemi msinisengenye, mimi sisemi hivyo. Lakini mimi nikishaumia kama kiungo, nikishaumia, wewe unafikiri utakuwa na raha? Mimi nakwambia huwezi kuwa na raha. Kwa sababu nikija tu hapa tusema baba leo vipi? Mbona haonekani kwenye hali yake ya kawaida? Mbona hata maandalizi yangu ya neno yatakuwa sio sawa sawa kwa sababu sina furaha.
Kiungo kimoja kimefanya nini? Kimepata shida. Au tumemsengenya Gerard pale. Gerard akahuzunika, akafanya nini? Akafanya nini? Yaani utamuona kwamba Gerard vipi bwana, mbona wewe sio yule wa siku zote? Na sisi tunaanza, sisi wenyewe ndio tuliomsengenya, sisi wenyewe ndio tuliomsengenya. Lakini sisi wenyewe ndio tunaanza kupata maumivu kwamba mbona mwenzetu yuko hivi, mbona hamjui mlichofanya, hamjui. Hamjui. Ndio maana watu wakijitambua wanasema Gerard bwana tusamehe tu. Kweli tuliongea hivi lakini hatukuwa tuna nia mbaya, hatukuwa tunajaribu kumrudisha arudi sasa kwenye hali yake nini? Hali yake kwa ili afurahi na sisi wote tuweze kufurahi. Nilikuwa nawaambia kule Rina Zone, nikamwambia bwana ndani ya nyumba mama akinuna au mmenuniana, viungo vile havifanyi kazi, hapatoshi. Wakati mwingine unakaa namna hii mtu, yaani hata unaomba Mungu, Mungu si huyu mama hata nisemeshe kidogo basi, manake hii hali sasa mpaka lini? Yaani unataka usemeshwe lakini ndio mambo hayaendi. Unajipitisha pitisha huku mambo, yani viungo, yani kuna mtanziko mpaka kile kiungo kifanye nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umesababisha shida, umeona? Na ile shida inakutesa mpaka wewe sasa, mpaka wewe mwenyewe. Ndio maana Mungu tu, hebu msemeshe huyu mama. Wewe Roho Mtakatifu unaweza kushuhudia, hebu mshuhudie tu kwamba mimi niko vizuri, arudi tu, mambo yaendelee. Unashangaa Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, ti ti ti, mambo yanakwenda vizuri. Na ndani ya kanisa ndivyo hivyo hivyo. Mwambie tu Mungu, zungumza na huyu mtu. Hata kama amekwazika, aelewe tu wenzake walizungumza kwa nia njema, sio kama alivyotafsiri. Hebu mrejeshe. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Jambo la sita. Jambo la sita. Kwa hiyo hilo la tano, ukijua hivyo, jihadhari kuleta maumivu kwa wengine, kwa sababu hayo maumivu yatakupata mpaka wewe. Kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili. Jambo la sita, Wakorinto hawakujua kuwa ule mstari wa 22 mpaka wa 24 ndio unaipata hiyo. Hawakujua kwamba Mungu ameunganisha mwili akijumuisha viungo vinyonge na vyenye nguvu, vyenye heshima na visivyo na heshima, vyenye uzuri na visivyo na uzuri. Katika muunganiko huo Mungu ameamua kuvipa heshima kubwa vile viungo vilivyopungukiwa. Wao hawakujua. Maana yake walitakiwa waufahamu mwili, mekanizmu yake Mungu alivyoutengeneza. Ameweka viungo vyenye heshima na visivyo na heshima, vyenye uzuri na visivyo na uzuri, vilivyo na nguvu na visivyo na nguvu, lakini amevipa heshima vile visivyo vidhaifu kuliko vile vyenye nguvu. Kwa mfano, unaona katika mwili wa Kristo, waangalie watumishi wale wakubwa wakubwa ambao ndio wanasikika kwa majina, vile ni viungo vyenye heshima, vyenye heshima. Ukivisikia tu namna hii, yani vinaheshimika, vinaheshimika. Lakini kuna viungo ambavyo havina heshima, havisikiki. Wakina Undole, wakina nani wako huko, havina heshima, viko huko, viko huko, viko huko. Mungu ameamua kuvipa heshima hivyo, ili kuleta balance, kwa sababu vile vyenye heshima na vizuri viko vinasikika, vina nguvu, lakini Mungu ameamua kuvipa heshima hivyo vidhaifu, vinyonge, hivyo vya huko chini. Ndio principle ya Mungu katika mwili wake. Unaweza ukauthamini tu, ukauthamini uso namna hii hivi na hivi, usithamini labda nyusi au kope. Ni viungo vyenye heshima. Mkono una heshima kwa sababu ndio unafanya kazi, mguu una heshima. Lakini nyusi hii ni dhaifu sana, lakini hii ni muhimu sana. Nashangaa tu akina mama huwa wanazitinda namna hiyo, wengine wanazikoropoa zote namna hii. Mungu ameweka kwa makusudi. Kwa makusudi. Namuonaga hata mke wangu anatoa hivi, hata yeye anaacha kidogo. Wengine wanaziondoa zote. Mungu ameweka ili jasho likija. Kuna wengine wametinda hapa. Sisemi ni vibaya, sisemi ni vibaya, tindeni tu. Lakini nataka kuambia hivi, zina umuhimu wake. Mungu hajaziweka kwa bahati mbaya, hata kama unaziondoa unafikiria zifai. Jasho likija namna hii, kama kuna wanja peke yake, hakuna nyusi, jasho linakuja linaingia kwenye jicho, linaharibu jicho, linaharibu jicho. Ndio maana Mungu aliweka. Aliweka kope namna hii kwa sababu vumbi zikija Unafanya hivi, zile vumbi haziingii kwenye jicho ili jicho lako lipate kuona. Glory be to God. Inawezekana mmoja miongoni mwetu hapa ni kope kwenye hili kanisa. Vumbi takataka zikija nafunga namna hii, hizo vumbi haziji hapa Potters, zinaishia huko. Inawezekana mmoja kati yetu ni nyusi, ikija jasho na matakataka namna hii haziingii kuharibu jicho letu. Najua wewe ni kiungo muhimu katika mwili wa Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau kiungo chochote. Jambo la saba, Wakorinto walikuwa hawajitambui kuwa wao ni mwili wa Kristo, mstari ule wa 27. Ndio maana anawaambia, anasema basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kwa nini anawaambia? Kwa sababu walikuwa hawajitambui. Inawezekana leo uko hapa lakini wewe hujitambui kwamba ni mwili wa Kristo, ni sehemu ya mwili wa Kristo kwenye kanisa la mahali na kwenye Universal Church, na kwenye Universal Church hujitambui. Paulo anataka ujitambue, anasema basi ninyi basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Tambua hilo, jua hilo. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 17, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitoe viungo vya Kristo, nivifanye kuwa viungo vya kahaba. Ukishajijua wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo, alafu unakwenda kufanya ukahaba, unakwenda kufanya uzinifu, anauliza nikitoe kweli kiungo cha Kristo niende kukiunganisha na kahaba? Maana yake anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja pamoja na Bwana, kwa sababu umemwamini, umempokea, wewe ni roho moja pamoja na Yesu Kristo. Na aliyejiungamanisha na kahaba ni mwili mmoja pamoja naye. Ndio maana unapokuwa kwenye ndoa ukaenda kwenye mwili wa mtu mwingine ukauleta, unaleta kwenye ndoa yako mwili wa mwanamke mwingine au mwili wa mwanaume mwingine, hiyo ndoa lazima iwe na faraka, kwa sababu pale kuna mwili zaidi ya mmoja. Mtoto wa kiume au mtoto wa kike ambaye hujaolewa, hujaoa, umekwenda kwa huyu, umekwenda kwa huyu, umekwenda, hata siku ukija kuoa utasumbuka sana, kwa sababu umeingia kwenye maagano na watu chungu mbovu, chungu mbovu, chungu mbovu, hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tu utakuwa hauko vizuri mpaka umekaa vizuri na kuapply damu ya Yesu kwa kina, unajua, ili kuwaondoa wale wote ambao walishapata nafasi ndani yako kiagano. Unajua tendo la ndoa, hilo zinaa ni kama muhuri namna hii. Kama muhuri namna hii. Una mihuri ya watu wangapi? Endelea kuondoa. Mingine inakusumbua mpaka sasa. Endelea kuiondoa na kuifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninapomaliza kwa leo, unajua mwili ili ufanye kazi vizuri lazima upewe chakula. Chakula, balanced diet, matunda, mboga mboga, hivyo mwili unakuwa strong. Niliwaambia msinenepe ila mfanye nini? Mnawiri. Yes, mnawiri. Sawa sawa eh? Sio unakula mawanga tu, mawanga tu, mawanga tu, balanced diet. Hivyo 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 hivyo. Amen. Sasa ukitaka kuua mwili kuna mambo mawili. Cha kwanza ni kuunyima chakula. Mwili hautoboi, hausogei. Hausogei. Lakini cha pili ni kuuwekea sumu. Watu wakishaona kama kwenye siasa huko unafanya vizuri na nini, kinachokufanya ufanye vizuri ni mwili. Kwa hiyo watakutengenezea sumu kwenye chakula, alafu ile sumu inakwenda kuharibu baadhi ya viungo vyako, ikiwepo figo. Kuna mtu nilikuwa namuombea juzi kati hapa, inasadikika wenzake wamemwekea sumu. Kwa hiyo kilichoharibika ni figo. Kwa hiyo anafanyiwa dialysis kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo tulipata muda tukamuombea, tukamuombea, tukamuombea na anaendelea kurecover. Kwa nini? Kwa sababu kilichoharibiwa ni figo. Sumu ilienda ikaharibu figo. Kwa hiyo mwili wote hauwezi kufanya kazi mpaka irudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa shetani Anapohangaika na mwili wa Kristo, kuna vitu anafanya. Cha kwanza, atakutenga na neno la Mungu. Neno la Mungu. Akijua tu kwamba ni mahali ambapo panafundishwa neno la Mungu la ukweli, atakutafutia kila aina ya sababu usihudhurie ibada, usihudhurie mafundisho, usiisikie ile kweli, au uje kanisani unatoa macho namna hii, lakini anachoongea mchungaji hukielewi, ukitoka unatoka kama ulivyoingia. Hizo ni mbinu za shetani. Au unaingia kwenye ibada, tangu mchungaji anaanza mpaka anamaliza, wewe ulikuwa unahangaika na mtoto tu, unahangaika. Ukitoka unasema umekuja kanisani, kumbe hakuna ulichosikia. Shetani pale amefaulu, amekutenga na kile chakula. Kwa hiyo wewe kama kiungo katika mwili wa Kristo huwezi kuwa strong, huwezi kufanya kazi. Ndio maana unapokuja kanisani lazima uwe na concentration. Saa ambapo neno linahubiriwa asikutikise mtu. Mtu akikusemesha mwambie niache, niache, kwa sababu unataka upate nutrients, upate kile chakula kilichokusudiwa ili kikupe nguvu ya kufanya kazi kwenye ndoa yako, kwenye kanisa, kwenye utumishi Mungu aliyokupa. Lakini vinginevyo utaingia, utaimba nyimbo, utafanya nini? Saa ya neno unasinzia, ukitoka unasema umetoka ibadani. Hakuna. Shetani amezuia usipate kile chakula. Kuna somo Mungu amenipa, sijui lini nitalileta hapa, namna ambavyo unaweza kunufaika na neno linalohubiriwa na mchungaji. Wengi wanasikiliza sana lakini hawanufaiki na hilo neno. Wamehubiriwa sana lakini hawanufaiki. Mungu amenipa pointi kadhaa za kukuelewesha ili uwe makini saa ya neno, ili uweze kunufaika na hilo neno. Kusikia tu neno alafu usiliweke kwenye matendo halikusaidii chochote. Ndio maana somo hili ni very practical. Kwa hiyo shetani, hiyo ni moja, anakuzuia. Lakini mbili, anachoweza kufanya ili aangamize mwili wa Kristo, anakulengesha kwenye mafundisho potofu. Kama Mungu alivyovunja mipaka ya kimadhehebu namna hii, tunasikia neno kupitia YouTube, tunasikia sijui kupitia Facebook, na shetani anatumia mtandao huo huo, atakusikizisha kwenye YouTube mafundisho potofu. Ukila yanakwenda kuua nguvu yako ya kumpenda Mungu. Anafundisha mafundisho potofu kwenye Facebook, kwenye Instagram. Ukipokea tu unauawa, unashangaa kiu ya kumpenda Mungu imeondoka. Unashangaa unajitenga na imani. Unashangaa maisha yako sio safi. Ndio maana kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 anasema siku za mwisho watu watajitenga na imani kwa sababu ya kusikiliza mafundisho ya kimashetani na roho zidanganyazo. Yale mafundisho yanaenda kufanya nini? Yanakwenda yanakwenda kudhoofisha au yanakwenda kuua viungo katika mwili wa Kristo visifanye kazi, visifanye kazi. Kwa hiyo inaharibu system za mwili. Kwa hiyo haya mafundisho yataharibu system za mwili na mwili utakuwa haufanyi kazi. Manake mwili usipofanya kazi, ndugu zangu, ni hatari. Kwa sababu gani? Mwili unatakiwa chakula unachokula lazima kitoke. Maji unayokunywa lazima yatoke kwa njia kama ya mkojo, kwa njia ya jasho. Hivyo kama hutatoa jasho, hutatoa mkojo, hutatoa kinyesi, huo mwili hauwezi kufanya kazi, hauwezi. Na ndio maana Mungu anapotulisha neno ameweka system katika mwili wake, lazima uchafu utoke kwenye mwili wa Kristo. Ndio maana neno linapokuja linaondoa ukahaba, linaondoa umbea, linaondoa uasherati, linaondoa chuki, linaondoa, kwa sababu ni uchafu, ni uchafu. Mungu ameweka hiyo system, lazima utoke. Kanisa ambalo halitoi huo uchafu haliwezi kukua, haliwezi kukua. Litakuwa na uzinzi tu, litakuwa na uchafu tu, litakuwa. Kwa hiyo mwili hauwezi kukua hata kidogo. Ndio maana angalia sasa hivi kanisa linavyoteseka. Juzi tumesikia huko England maaskofu wameruhusu kabisa kanisani mambo ya ushoga. Maana yake system ya kutoa uchafu kwenye mwili imekufa.
Kwa hiyo uchafu unabaki ndani ya kanisa, mpaka ushoga unabaki, wanaukumbatia. Manake system ya kutoa uchafu imekufa. Vile viungo vinavyotakiwa vitumike kutoa uchafu havipo tena. Nataka niwaambie watoto wangu, hatuwezi kukubali. Kama sisi ni mwili wa Kristo, unapokea chakula lakini lazima utoe uchafu. Tukiona uchafu wa zinaa lazima utoke. Tukiona uchafu wa majungu lazima utoke. Tukiona uchafu wa fitina lazima utoke. Vinginevyo mwili hauwezi kustawi, hauwezi kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini tunaelewana watoto wangu. Basi kwa leo hii ni sehemu yetu ya pili. Mungu akubariki Beni anapokuja hapa kutuongoza kwenye maombi. Jitambue kwamba wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Mwambie Yesu nakushukuru, ninaomba unipe neema ya kujitambua hivyo, lakini nijue nafasi yangu, nijue namna ya kufunction, nijue namna ya kutumika katika kuujenga mwili wa Kristo, kwa sababu uamsho unakuja. Nahitaji kuwa sehemu ya kutumiwa na wewe katika kuleta uamsho, katika kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kesho tutaendelea na kesho kutwa mpaka Ijumaa. Sehemu zilizobaki ni sehemu muhimu sana, especially zile zitakazokuja za karama za Roho Mtakatifu. Anasema tamanini sana karama za Rohoni, tamanini, kwa sababu hizo ndizo zinatufanya tutumike kama viungo katika mwili wa Kristo. Glory be to God. Karibu.